Mimi Shaka Hamdu Shaka naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Shaka Hamdu Shaka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya ya Kilosa na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Shaka Hamdu Shaka naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hongera sana, kila la heri.
Kwa dhati ya moyo wangu kabisa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa imani hii aliyonipatia ya kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa. Nimekuwa nikijiuliza nitafanya lipi ili kufikia matazamio na matarajio ya Mheshimiwa Rais, lakini jibu lake limekuwa ni jepesi sana. Ni kutenda yale ambayo tumeahidi kupitia kiapo ambacho tumeapa muda mfupi uliopita, kutekeleza yale ambayo taifa inatarajia, lakini wilaya inatarajia, lakini vile vile kutekeleza matarajio ya Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kutekeleza maelekezo tuliyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi, lakini vile vile maelekezo ya kisera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu viongozi wenzangu mlioko hapa kwa nafasi zenu, mimi Shaka Hamdu Shaka niahidi ushirikiano uliotukuka kwenu na niombe na nyinyi ushirikiano. Bila ya ushirikiano wetu mimi kama Shaka hili sitaliweza, lakini faraja yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upo, katibu tawala upo, management ya mkoa mpo, lakini viongozi wenzangu wa wilaya ya Kilosa wapo. Naamini kwamba ushirikiano wetu, umoja wetu na mshikamano ndio ambayo utakwenda kuivusha na kuisimamisha wilaya yetu ya Kilosa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa siku ya leo sina maneno mengi zaidi ya kumtakia heri na baraka nyingi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika siku yake ya mfanano wa kuzaliwa. Mwenyezi Mungu amtunze rais wetu, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili tufaidi maono yake na matunda yake katika kulitumikia taifa la Tanzania. Mungu atubariki sana. Nawashukuru sana.